Wanawake wanaoishi maeneo ya vijijini wamekuwa wakikutana na changamoto kubwa ya namna sahihi ya kujipatia kipato tofauti na kilimo ambacho kimekuwa cha kusuasua kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hata hivyo, wapo wanawake ambao baada ya kuelimishwa kuhusu umuhimu wa kujiunga kwenye vikundi na kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali, wameweza kutumia fursa zinazopatikana ndani ya maeneo yao na kuinua pato la familia. Juma hili katika jarida la wanawake tutaangazia wanawake wa kijiji cha Nkokwa kilichopo wilayani Uvinza mkoani Kigoma wanaounda kikundi cha Tuinuane ambao wametumia fursa ya uwepo wa zao la mchikichi kusindika mafuta ya mise ambayo wameyatumia kutengeneza sabuni. Mafuta haya ya mise yanapatikana baada ya zao la mchikichi kusindikwa na kutoa mafuta ya mawese, ambapo kokwa lililobaki ndilo linalosindikwa tena na kutoa mafuta hayo.
Hifadhi kila niendapo naimba. Kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo, kila niendapo. Naipenda hifadhi kila niendapo naipenda.
Kwa mujibu wa wanawake hao, wameanza kuona matokeo chanya baada ya kupatiwa mashine ya kukamulia mafuta kutoka hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale waliopakana nayo.
Tulienda kwenye masomo kwenye nani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.